Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku nyingine ya tatu ya mfungo wetu wa siku 7, na tunaenda kusikia kile kitu Mungu anachotaka kukifanya siku ya leo katika mfungo wetu huu. Na Bwana akawa anasema nami ya kwamba waambie watu wangu waombe niwatambulishe, waombe niwatambulishe. Tunaona kuna namna mtu anaweza akajitambulisha kwamba mimi naitwa Pastor Myamba. Huo ni utambulisho wa mwilini, lakini upo utambulisho wa rohoni ambapo yule mtu anayesikia ya kwamba mimi ni Pastor Myamba, Bwana anaweza kwenda kumsemesha tena kwa utambulisho mpya ya kwamba huyu ni Pastor Myamba, mtoto wangu ninayependezwa naye, msikilize yeye. Huo ni utambulisho wa ndani ambao Mungu anautambulisha, anamtambulisha mtu, anamtambulisha mtu. Sasa tunaona huu utambulisho Yesu aliupata kwa baba yake, aliupata kwa baba yake, na ulikuwa muhimu sana, ulikuwa muhimu sana. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 ule mstari wa 17, tunaona hapa Yesu alipokuwa akibatizwa. Mara baada ya kubatizwa, tunaona Yesu anatambulishwa. Labda nianze kusoma ule mstari wa 16. Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Anatambulishwa Yesu ya kwamba yeye ndio mwana wa Mungu ambaye Mungu anapendezwa naye. Lakini tunaona kipindi ambacho Yesu amepanda na baadhi ya wanafunzi wake mlimani, tunaona Mungu anamtambulisha tena, anamtambulisha tena. Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 17, tunaona kuanzia ule mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Tunasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya milima mirefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake akawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokea na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti kutoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye, msikilizeni yeye. Tunaona huu ni utambulisho ambao Mungu anautoa tena, anaurudia tena kumtambulisha Yesu. Sasa ukiangalia kwa haraka unaweza kuona kama hakuna umuhimu wa kumtambulisha Yesu. Yesu mbona anajulikana? Unaweza ukasema mbona mimi najulikana? Mbona mimi biashara yangu inajulikana? Mbona mimi kazini kwangu najulikana? Lakini kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kutambulishwa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kinachojulikana kwa mwili ni mwili na kinachojulikana kwa roho ni roho. Utambulisho wa mwili hauwezi kuwa na nguvu kama haukutanguliwa na utambulisho wa rohoni. Unaweza ukajikuta unaonana na mtu, lakini yule mtu ghafla tu ndani yako unaambiwa umsaidie. Ni nani anayetoa utambulisho wa kwamba huyu mtu anahitaji kusaidiwa? Ni Roho Mtakatifu ndo anayemtambulisha mtu ya kwamba huyu mtu anahitaji kusaidiwa. Na unajikuta kabisa unaenda sehemu hausaidiwi kwa sababu yule mtu hajaguswa. Ukisikia mtu anasema mimi sijaguswa, na maana haujatambulishwa. Unaweza kukuta wewe ni mfanyabiashara, mtu anakuja anataka kununua kitu ambacho na wewe unacho kwenye duka lako, lakini haujatambulishwa. Mtu anaona wacha niendelee kuzunguka zunguka.
Unajiuliza atafanya maamuzi lini? Kuna nyakati atafika atanunua. Sasa anaenda kununua wapi? Ni mahali ambapo ndani yake kutakuwa kuna utambulisho wa kwamba kote ulikozunguka hapa ndipo mahali sahihi pa kununua. Ni utambulisho ambao Mungu huwa anautambulisha ndani ya moyo wa mtu, ndani huko. Kwa hiyo unakuta kama wewe umekosa utambulisho, unaweza kuwa unauza vitu vya kawaida kabisa, ukajaribu kushusha bei. Ukishusha bei watasema ni feki. Ukipandisha bei watasema ni gharama. Lakini ukitambulishwa, uuze bei ndogo, uuze bei kubwa, watu watakuja tu. Ukiuza bei kubwa watu watasema hivi ndio original vyenyewe. Ukiuza bei ndogo watasema hapa ndio pa kununua. Yaani swala sio bei ndogo ama kubwa, utambulisho wako katika ulimwengu wa roho. Na hii imeleta shida sana hata kwa wanandoa wengi. Unakuta mtu anaishi na mwenza wake, lakini katika ulimwengu wa roho hujatambulishwa kwa mwenza wako. Kwa hiyo hata ile nafasi ya heshima, nafasi ya kutambulika, nafasi ya kuthaminiwa haipo, haipo. Lakini hii pia inaenda kwa wale watu ambao hawajaolewa, hawajaoa. Hawa watu na wenyewe wanahitaji utambulisho. Unakuta katika ulimwengu wa roho unatakiwa utambulisho kwa mwenza wako aliyopo mbali, ambaye humjui, lakini ndio mume wako. Lazima utambulisho utokee wa kimungu ili uweze kutambulika, ili uweze kuonana na mwenza wako. Lazima kuwa kuna utambulisho. Mtu ndani ya moyo wake atambulishwe kwamba huyu ni mke wako. Anaona kabisa ndani, anasema yani Bwana, ninasikia huko ndani Mungu ananiambia kabisa, ninapata amani kwamba huyu ndio mke wangu. Unajiuliza, hiyo amani nani ameiweka? Hiyo na amani nani anaisemesha huko ndani? Ni utambulisho, utambulisho. Kwa hiyo nataka tu uelewe ya kwamba utafanya biashara, lakini unahitaji kutambulishwa na Bwana. Unataka kuingia kwenye mahusiano, lazima Bwana akutambulishe, Bwana akutambulishe. Uko kwenye mahusiano, lazima Bwana akutambulishe. Unataka kukua kazini kwako, labda umeajiriwa sehemu, yani lazima Bwana akutambulishe kwa mabosi wako kwamba huyu mliye naye ni mtu muhimu. Ni utambulisho kutoka kwa Bwana. Huyu ambaye ameajiriwa hapa, msimpoteze, ni mtu muhimu, ni utambulisho. Ukikosa utambulisho, unakuta watu sauti zinasikika ndani kusema hata akiondoka huyu atakuja aliye bora zaidi. Ni kukosa utambulisho. Lakini unapokuwa unatambulishwa na Bwana, unatambulishwa kwamba hakuna mwingine kama wewe. Na ndivyo ambavyo Yesu alitambulishwa akasema, huyu ndio mwanangu mpendwa pekee ninayependezwa naye. Akasema tena, msikilizeni yeye, msisikilize mahali popote, msikilizeni yeye. Huo ndio utambulisho ambao kila mtu anauhitaji. Nataka niombe siku ya leo, twende mbele za Bwana. Kama unaamini, endelea kuamini juu ya hili naloliongea, kwamba kuna nyakati ili ubarikiwe ni lazima utambulishwe. Kuna nyakati ili watu wavutike na wewe lazima utambulishwe. Unaweza ukashangaa unafanya kazi kwa muda mrefu lakini hauna heshima kwa sababu hujatambulishwa. Unaweza ukajikuta huko kwenye ndoa kwa muda mrefu hauna heshima kwa mwenza wako kwa sababu hujatambulishwa. Unapoenda kumwambia Mungu leo, ninaomba unitambulishe, iwe ni kazini kwangu, iwe ni kwenye biashara yangu, iwe ni kwa mwenza wangu, iwe kwa majirani, ninaomba unitambulishe. Kuna nyakati watu wanalalamika, watu wananisema mimi vibaya sana. Swali sio kusema vibaya, wana utambulisho gani juu yako? Wametambulishwa nini? Kama Bwana amekutambulisha kwamba wewe ndio mtoto wa Bwana, wewe ndio mtoto wa Mungu, watu wakusikilize wewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atakusema vibaya. Tumeshaona watu wakikaa kwenye vijiwe, wakikaa kwenye marafiki, wanamsifia mtu fulani tu muda wote. Ah, yule bwana yule, ah, yule bwana ni hatari sana. Yule, yani yule, ah, we yule mwacheni tu. Yule ana mambo mengi anajua. Yaani unakuta wanamuongelea mtu hata vile zaidi ya vile alivyo. Yani unajikuta wanaongea kwa kuashumu, wanajaribu kupata picha huyu mtu atakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa nini wamuongelee vizuri? Halafu anapitishwa mtu mwingine anasema huyu hamna kitu. Kwa nini huyu aseme hamna kitu hata hawamjui? Kwa nini huyu amsemee vizuri hata hawamjui? Wote hawamjui. Mwingine unamsemea vizuri, mwingine unamsema hamna kitu. Ni utambulisho katika ulimwengu wa roho. Ukilijua hili na ukalikapata kibali machoni pako, ukaliamini, ukajua kwamba kuna utambulisho ambao ni zaidi ya utambulisho unaoenda kujitambulisha kwa jina lako, na huo ni utambulisho kutoka kwa Bwana, wewe ni mshindi na tena ni mshindi zaidi. Leo tunaenda kumwambia Bwana tutambulishe.
Kila mahali tunapofanya kazi, tunapofanya biashara, mahali ambapo tumeolewa ama tumeoa, mahali ambapo tunataka kuolewa ama tunataka kuoa, tutambulishe Mungu, tutambulishe. Utashangaa sana Mungu anavyokutambulisha. Unaweza kuwa na huduma, lakini kama Bwana hajakutambulisha, hata hiyo huduma Mungu ameiachilia kwako, watu kama hajakutambulisha hawezi kuiona. Unaweza kuwa una vipawa na karama, mtu asivione. Unaweza kuwa mwimbaji mzuri, watu wasipende hata kusikiliza nyimbo zako kwa sababu haujatambulishwa. Nguvu ya utambulisho, nguvu ya utambulisho. Nataka tuende mbele za Bwana, tumuombe Mungu atutambulishe siku ya leo. Tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa rehema nyingi na neema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu unaendelea kusema nasi. Hujawahi kaa kimya, Mungu wetu, unaendelea kutufundisha kila siku, natupa mawazo yako na fikra zako juu yetu. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo ambao Roho wa Bwana umesema tuombe wewe ututambulishe. Mungu uliye hai, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi tukiomba utambulisho kutoka katika kiti chako cha enzi. Mungu uliye hai, kama ulivyomtambulisha Yesu kutoka kwenye kiti chako cha enzi, Baba, ninaomba ukatutambulishe na umtambulishe mtoto wako huyu kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Mtambulishe kwa wakwe zake, mtambulishe kazini kwake, mtambulishe kwa mwenza wake, mtambulishe kwenye biashara zake, mtambulishe kwa majirani zake, mtambulishe katika anga, mtambulishe hata kwa shetani ya kwamba wewe ni nani ndani ya mtoto wako huyu anayenisikia. Mtambulishe Lucifer ya kwamba wewe ni nani, wewe ni ngao imara kwa mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu. Baba, ninaomba rehema na neema ya utambulisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hii ni kubwa sana, ni kubwa sana. Nataka ushike sadaka yako njema kwa Bwana, sadaka ya kutambulishwa na Bwana. Utaiachilia hiyo sadaka ya kutambulishwa kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.